E bwana, watu wa ughaibuni ama wazungu wanasema kwamba never lose opportunity, wakiwa wanamaanisha kwamba kamwe usije ukapoteza nafasi ambayo inajitokeza. Hii ni usemi ambao unaenda kureflect kabisa jambo ambalo limetokea siku hizi za karibuni kati ya Harmonize na timu nzima ya WCB kutoka kule Ulaya Magharibi. Baada ya kufika pale airport alizungumza vitu vingi sana ambavyo walifanyiwa na timu nzima ya WCB kipindi hicho cha nyuma. Tuna wazi kabisa kwamba Harmonize alifungua mambo mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo alifunguka vimefanya opportunity nyingi ama zimetoa opportunity nyingi katika jamii hii husika ya Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto kwelikweli, na ni habari ambayo inatoka upande ule wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide, nazungumzia pale HQ yao ambayo ipo Salasala. Bwana, hii ni habari ya moto, hakikisha unamtoka kwa mjomba aje aone kile kitu ambacho amekifanya Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide. Nikukumbushe tu kwamba mpenzi mtazamaji kwamba ni jambo ambalo aliongea Harmonize limekuwa likimake headline sana na lilikuwa ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa sana ndani ya mwaka huu. Ndio maana tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba moja katika trending na ameshika namba moja katika wasanii ambao wanazungumziwa ndani ya mwaka huu kwa kiasi kikubwa sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika lebo hii ya Konde Gang. Ndio maana Harmonize amekuwa namba moja, na pia vile vile Harmonize amekuwa kipaumbele sana dhidi ya serikali hii ya awamu sita chini ya mama jamii, chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana, hii ni habari ya moto sana. Nikukumbushe tu kwamba Harmonize baada ya kutoka nchini Marekani wiki moja nyuma alikuwa amefika pale uwanja wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere na akatoa vitu vingi sana ambavyo alifanyiwa na timu hiyo ya zamani ya WCB. Nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho kilimake headline sana na kitu ambacho kimesumbua sana hadi sasa hivi kwenye masikio ya watu wengi, bado hichi kitu kipo katika masikio ya watu wengi na katika Tanzania wengi hichi kitu kipo katika masikio yao. Harmonize aliweza kuongea kwamba Diamond Platnumz alimfanyia makusudi na alianza kumfanyia vitu ambavyo sio vizuri, na pia alimwambia kwamba uniwezi kiserikali, uniwezi kifedha na uniwezi kiuchawi. Kama unataka tushindane, nipe mkono tushindane. Hilo ni mistari ambayo ama ni maneno ambayo imemake headline sana ndani ya mwaka huu, na tunaona wazi kabisa wachekeshaji wengi wakubwa wa nchi ya Tanzania kama kina Joti, wakina Chesco Msafi, wakina Hakika Lubenda, wengine kibao wamekuwa wakitumia kauli hii ambayo aliongea Diamondplatnumz kwa upande ule wa Harmonize. Bwana, hii ni maneno ambayo yamemake headline sana ndani ya mwaka huu na amekuwa maneno ambayo watu wengi wamekuwa wakitumia mara kwa mara wakifanya utani na wamekuwa wakitumia mara kwa mara wakielimisha jamii na kufurahisha jamii kuhusu maneno haya ambayo aliongea Diamondplatnumz kwenda upande ule wa Harmonize. Sasa kuna opportunity ambayo imejitokeza juu ya maneno haya ambayo Diamondplatnumz alienda kaongea juu ya Harmonize. Hivyo basi kuna kitu ambacho Harmonize na timu yake nzima Konde Gang, kuna kitu ambacho wamekituona kwenye hii maneno ama kwenye hayo maneno, na wakatumia opportunity hiyo kutengeneza ngoma hii ambayo inakuja kwa kasi sana ndani ya mwaka huu. Na hii ni ngoma, ni kuibia siri tu, ni ngoma ambayo itatoka ndani ya mwaka huu, nazungumzia mwezi ule wa 12 katika mida ile ya Krismasi. Basi ngoma hii ndio itaachiwa rasmi kabisa. Hii ni ngoma ambayo Harmonize atakuwa akimshirikisha H Baba, na H Baba atakuwa ni moja kati ya wasanii ambao watakuwa katika hii ngoma ya Nipe Mkono. Hii ni ngoma ambayo itakuwa inafanya kazi la jina la Nipe Mkono. Tunaona wazi kabisa kwamba hii ni bonge moja la track na ni bonge moja la nyimbo ambalo la kufurahisha kishenzi kabisa katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia katika upande ule wa Instagram wa H Baba unaweza kuona kipande kidogo ambacho alikiposti kikionyesha wazi kabisa akiwa kwenye gari akiwa anaelekea mitaa ya Arusha katika tamasha lile la maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama katika jiji lile la Arusha siku ya leo, akiwa yeye pamoja na Harmonize. Tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akionyesha kionjo kidogo tu cha nyimbo hii ambayo inafahamika jina la Nipe Mkono. Bwana, ni bonge moja la track, ni track moja ambayo kufurahisha sana katika jamii hii ya Tanzania. Bwana, ukipata nafasi pita katika ukurasa ule wa Instagram wa H Baba unaweza kuona kipande kidogo cha nyimbo hii ya Nipe Mkono. Bwana, ni moja moja la track na ni track moja ambayo ya kufurahisha sana katika jamii hii Tanzania. Ukizingatia ya Harmonize na H Baba wapo katika ukaribu sana sana katika mwaka huu wa 2021, na pia vile vile wanajaribu kutengeneza kitu ambacho kitafaidisha Tanzania ama kitafaidisha upande ule wa Konde Gang, timu nzima ya Harmonize. Ndio maana wamejiandaa kutoa ngoma ambayo itafanyika jina la Nipe Mkono, na ukiangalia picha ya kushoto ambayo nimekuwekea hapo unaona wazi kabisa kwamba H Baba yuko on set, yani yupo katika mazingira ya kuandaa video ya nyimbo hiyo na yupo katika mazingira ambayo atahusika katika kutengeneza video hiyo ya Nipe Mkono. Bwana, nyimbo hii ipo tayari na wanajaribu kuseti vitu ili mradi kukaa vitu viweze kukaa tayari na watu waweze kushuti video na waweze kuiachia katika mitandao ya kijamii, watu waweze kufurahi na watu kuenjoy katika muziki mzuri huu kutoka lebo hili ya Konde Gang. Bwana, mambo ni moto kweli kweli.
Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize apotezi nafasi hata moja katika mitandao ya kijamii na apotezi nafasi hata moja katika jamii hii husika Tanzania. Ndio maana maneno yale ambayo aliongea mwenyewe imekuwa kama faida kwake. Ndio maana ameweza kutungia nyimbo yeye pamoja na H Baba pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika mwaka huu 2021. Bwana, hii ni bonge moja la ngoma na ni ngoma ambayo la kuenjoy sana mwaka huu 2021. Nikukumbushe tu kwamba mpenzi mtazamaji kwamba siku ya leo H Baba na timu nzima ya Konde Gang wapo mitaa ile ya Arusha katika maadhimisho yale ya wiki ya nenda kwa usalama katika uwanja ule wa Amri Abeid katika mitaa ile ya Arusha. Bwana, mgeni rasmi atakuwa ni Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mitaa ile ya Arusha. Hivyo basi H Baba, Harmonize Plata, Harmonize na timu nzima ya Konde Gang watahusika leo katika kufanya uzinduzi huo na kufanya collab kidogo na kufanya nyimbo katika kadhaa wa kadha katika tamasha hilo la wiki ya nenda kwa usalama. Bwana, mambo ni moto kweli kweli. Inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wamejipanga kutumbuiza mwaka huu, wamejipanga vizuri kweli kweli ndani ya mwaka huu, ukizingatia kwamba Ibraah siku ya tarehe 27 ataenda katika mji ule wa Mtwara kumalizia tour yake ile na kufanya jambo lake lile zito kweli kweli katika tamasha lake lile la Ibraah Homecoming. Bwana, hili ni tamasha la kubwa kwa upande wa Ibraah, ni tamasha ambalo linatokea upande wake wa nyumbani kabisa, upande ule wa kusini, nazungumzia katika ule mkoa wa Mtwara. Bwana, kiingilio ni shilingi 3000. Nishakuwekea update nyuma, kama hujafanikiwa kuiona, kisha unapita hapo nyuma utaweza kuiona kwamba kiingilio ni shilingi 3000 kwa mtu mmoja. Hebu imagine, ni kiasi kidogo cha fedha ambacho amekeka kwa kila Mtanzania aweze kuafford na kuingia katika show hiyo ya Ibraah TZ katika mitaa ile ya Mtwara. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima kabisa wamejipanga kufanya mambo makubwa ndani ya mwaka huu na kumalizia mwaka huu vizuri na kuiongoza kabisa katika mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwamba EP ya Bidada Angela itatoka ndani ya mwaka huu na inatoka tarehe siku tarehe 5 mwezi ule wa 12. Nikukumbushe tu tena kwamba Harmonize amekuwa na madili mengi ndani ya mwaka huu, na pia nikuambie tu kwamba siku ya tarehe 26 ataelekea katika nchi ya Dubai kwa ajili ya tamasha lake lile la One Africa Music Festival chini ya Paul Koi, na siku tarehe 4 mwezi wa 12 atarudi katika nchi ile ya Kenya, nazungumzia Afrika Mashariki, katika tamasha lile la Mseto Festival, na atafika katika kijiji kile ama kitongoji kile cha Kakamega. Bwana, katika nchi ya Kenya tunatembea vitongoji 10 ndani ya nchi ya Kenya, na atafanya EP yake pale ambayo itafanyika kwa jina la Genga Flava, na itakuwa inashirikisha wasanii watano wa kadhaa kubwa katika nchi ya Kenya, ili mradi kufanya collab na wasanii wa Kenya na kufanya muziki wa Kenya na wa Tanzania uweze kufika mbali katika level za kimataifa, kuzingatia kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wanatoka nchini Tanzania na wanawakilisha vizuri kweli kweli Afrika Mashariki katika level zile za muziki katika dunia hii ya kizazi kipya. Bwana, mimi sina mengi ya kuongea, hakikisha like na share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo subscribe. Itakufanya hivyo karibu na sisi na utapata habari zote za town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo. Next time tukutana. Peace. Bye bye.